COVID-19, tuangazie nyingine hapa ambayo ni ya tanzia. Na maafisa wa upelelezi huko Nakuru wameanzisha uchunguzi kuhusu kifo cha kutatanisha cha konstebo wa polisi aliyekuwa na umri wa miaka 28. Naibu afisa mkuu wa polisi huko Nakuru Joseph Tonui alisema marehemu John Ongweno alipigwa risasi kichwani Jumapili usiku katika makazi ya polisi ya Kasarani. Taarifa kamili ni kwenye mseto wa habari za magatuzi.
Maafisa wa polisi wanawasaka washukiwa wa mauaji ya afisa wa polisi aliyekuwa akihudumu huko Nakuru, John Ongweno. Mwili wa Ongweno ulipatikana ndani ya gari lake ukiwa na jeraha la risasi kichwani katika makazi ya polisi ya Kasarani.
We cannot say it's a suicide, but what we suspect, someone has done it because the windows driver has been splashed with a stone to access the officer in the vehicle.
Wakati huo huo, baadhi ya wanawake kutoka eneo la Mlima Kenya wameitaka serikali iyachukulie hatua makundi ya kitamaduni yanayodaiwa kutishia kuwakeketa wanawake.
Sisi tunalalamika juu ya msichana wetu wa miaka 30 alikeketwa, na hiyo mambo ilipita, imepitwa na wakati, na ndio tunashindwa, wanataka kuturudisha wapi?
Kwingineko, baadhi ya wanaharakati katika eneo la Samburu ya Kati wametoa wito kwa serikali ihakikishe kwamba haki inatendeka kwa msichana wa umri wa miaka 12 aliyebakwa wiki iliyopita.
It is an issue that we condemn as Samburu women, and we would also request parents to take care of their children because these children are defiled by people that they know.
Tukisalia katika kaunti ya Samburu, huduma za kuwavutia vijana zimezinduliwa mjini Maralal katika kaunti ndogo ya Samburu ya Kati kuhimiza vijana kupata huduma za afya katika kaunti hiyo.
These documents will come in handy for the youths in Samburu County because it will be disseminated in all the health facilities in the county.
Wizara ya Mazingira inapendekeza kuchunguza upya kwa shughuli za usimamizi wa rasilimali watu ili kuhakikisha utendakazi bora na uendelevu. Wakati wa sherehe za mwaka huu za kuadhimisha mwezi wa usimamizi wa rasilimali watu, katibu mwandamizi katika Wizara ya Mazingira na Misitu Mohamed Elmi alisema wataalam wanapaswa kuweka mikakati ya kuhakikisha mazoea endelevu ya biashara.
I don't know of any ministry or any corporation or even the smallest business that does not have a human resource expert. And they are the engine. They are the institution that is behind literally everything.
Irene Mchuma Udim, Darubini.